Hatimaye imepatikana sababu moja ambayo inapelekea Hamisa Mobeto sasa hivi asiwe active sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano, siku za nyuma ilikuwa ni mara kwa mara utakuta Hamisa ameposti Snapchat, lakini pia ukiingia Instagram utakutana na posti mbalimbali za Hamisa Mobeto. Lakini sasa hivi inaweza kupita wiki moja au mwezi mmoja Hamisa Mobeto asiposti chochote kupitia mitandao ya kijamii. Zaidi zaidi akiposti basi anaposti Instagram kuonesha biashara zake na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ni nini haswa ambacho kinapelekea Hamisa Mobeto kukaa muda mrefu sana bila kuposti. Ni jambo ambalo kikweli lilishtua watu wengi kwa sababu siku za mwanzoni ilikuwa ni mara kwa mara Hamisa lazima aposti. Na leo hii tumepata jibu ni kwa nini haswa na sababu gani haswa ambazo zimepelekea Hamisa Mobeto sasa hivi kutulia. Mwanzoni tulihisi kwamba huenda ni maneno mbalimbali ambayo yanaendelea kutoka kwa mashabiki juu ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake. Kwa mfano, siku hizi ukiingia kwenye Instagram ya Hamisa pamoja na Instagram ya mtoto wa Hamisa, pale mashabiki wengi wanaongea maneno makali kwamba Hamisa Mobeto muongo, alimdanganya Diamond Platnumz siku zote hizi kama yule ni mtoto wake, hivyo wanahitaji kufahamu kwamba huyu mtoto baba yake ni nani. Hivyo kuna comments nyingi sana ambazo zinapatikana pale chini kwa Hamisa Mobeto, na hili ndio jambo ambalo linapelekea Hamisa kutoshinda sana mtandaoni kwa sababu haya maneno huenda yanamuumiza. Lakini siku ya jana Hamisa ameposti picha nzuri sana na pale chini kuna comments mbalimbali, na huenda hii ndio sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea sasa hivi Hamisa asiwe mtu wa mitandao sana. Kuna jambo ambalo limeonekana kutoka kwa Hamisa Mobeto na hili jambo si la kawaida. Ameposti picha nzuri na pale chini ameandika mambo ya Ramadhani hapa, na moja kwa moja watu wamegundua jambo zuri kabisa kuhusiana na Hamisa Mobeto. Watu wanasema kuanzia mwezi wa kwanza walianza kugundua dalili hizi taratibu kabisa kwamba Hamisa anaanza kunenepa taratibu. Lakini unene wa Hamisa unatokana na vitu viwili ambavyo watu wanahisi. Jambo la kwanza, watu wanaweza wakasema kwamba sasa hivi huenda Hamisa ameridhika na maisha yake, ndio maana amekuwa mnene. Lakini pia jambo la pili, watu wanasema ukitazama pua yake sasa hivi utagundua kabisa kwamba Hamisa ni mjamzito. Hivyo watu wanamuhisi kwamba Hamisa Mobeto ni mjamzito, na ndio maana sasa hivi unene wake umekuwa kwa kasi sana kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, na sasa hivi ni mwezi wa nne. Hamisa Mobeto anaonekana anazidi kupendeza, na moja kwa moja watu wanahisi kwamba huenda Hamisa Mobeto ni mjamzito. Hili jambo linawezekana sana kwa sababu Hamisa amebahatika kuwa na watoto wawili. Ana mtoto wa kiume lakini pia ana mtoto wa kike anaitwa Fantasy, na huu ni muda sahihi kabisa kwa Hamisa Mobeto kuongeza mtoto mwingine. Na hapa ndipo ambapo watu wanahisi kwamba huenda ni kweli Hamisa Mobeto ni mjamzito. Lakini ujauzito huu ni wa nani? Watu wengi wanahisi kwamba huyu mwanaume ambaye Hamisa Mobeto ambaye amekuwa akimpost mara kwa mara kwamba ndiye ambaye anamgharamia, anamnunulia magari ya thamani na vitu kama hivyo, anampa zawadi mbalimbali, huyo ndiye ambaye anasemekana kuwa baba wa huyu mtoto ambaye wanahisi kwamba Hamisa ana ujauzito. Hivyo tusubiri na tuone kwamba mwisho wa hili jambo itakuwaje, kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi wanahisi kwamba mimba ya Hamisa inaweza ikawa kama ni miezi 4 au 5, kwa sababu bado haijakuwa sana, lakini kuna mabadiliko ya mwili, mabadiliko ya sura yameanza kuonekana na watu wanahisi kwamba Hamisa ni mjamzito. Lakini baba ndo huyo ambaye mpaka sasa hivi sura bado haijaonekana ni nani, lakini Hamisa amekuwa akituonyesha jitihada mbalimbali ambazo mwanaume wake anazifanya katika kuhakikisha kabisa kwamba anajisikia kuthaminiwa, anajisikia kujaliwa na huyu mwanaume wake. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Hamisa pamoja na huyu mwanaume. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.